Yaani hapa ndo naonyesha kwamba uchizi nimeuvalia njuga. Ngoja.
Wewe vipi?
Achana mimi wewe chizi nini?
Wewe Kram.
Wewe vipi? Vipi?
Vipi, mbona hivyo tena?
Wewe kama nani unanifuatilia maisha yangu?
Sasa usiulizwe.
Ndo nakuuliza wewe kama nani unanifuatilia maisha yangu? Wewe si ulikitoa wewe kwa Alikindolo kaninyima mimi au sio wewe unafikiri nimesahau mimi au?
Kwani wewe ulisema unitaki tena kwa sababu mijini?
Ah, ndio ndo sikutaki ndio. Sikutaki tena.
Una nini?
Ha?
Una nini?
Natafuta kibiliti, unaona kibiliti au?
Wewe kibiriti cha nini?
Uona kibiliti, nataka niwashe sigara, niazime kibiliti basi.
Aka, mimi sina kibiriti.
Basi fresh.
Hebu njoo. Mbona unyoshe maelezo?
Maelezo gani unataka?
Yaani mbona uko hivyo yani?
Hebu sikiza nikwambie. Mimi unajua mimi nimekufa sawa. Na hii story niisha kusimulia. Pale nyumbani kwetu wanamchukua mwanamke wangu, wamempa mdogo wangu. Na hicho kitu mimi ndio kitu ambacho sitaki. Sasa nachokifanya, naenda nachoma ile nyumba moto, kila mtu afe kudadeki.
Sasa ukifanya hivyo utapata faida gani wewe?
Yaani haijalishi kudadeki. Yaani mdogo wangu eti wanamlaza chumba kimoja na mke wangu mimi ambaye mimi mke nimeoa kudadeki.
Sawa, sawa, nimekusikia. Nisikilize na mimi sasa. Basi mimi nitaenda pale nyumbani kwenu. Nitawaelezea mwanzo mwisho. Umenielewa vizuri? Nitawaambia mtoto wenu hataki sijui. Yaani vitu vyote ambavyo linaelezea kipindi kile. Sawa?
Ah, wewe nakujua kudadeki. Hata siku ile unaniambia hivyo hivyo kudadeki afu kaachana nayo mambo. Mimi nashuhudia tu matukio ya kipuzi puzi pale nyumbani yanaendelea. Sasa nakwambiaje? Mimi pale naenda kuchoma.
Wewe sikiliza, niamini mimi hapa ndo nakwambia. Nitaenda pale nyumbani nitawaambia, tena nitawaambia hivi umenitokea ili wapate kuamini. Au unaonaje hapa? Sasa wewe hicho kitu ambacho unataka kufanya usifanye tena, usiwachomee moto.
Hivyo hivyo.
Wewe unasema mke wako unampenda wewe.
Eh, nampenda lakini sasa kama nakitoa kwa mdogo wangu mimi nifanyeje?
Ah, sasa hayo yote tutasawazisha, tutaweka sawa. Kwa hiyo sasa wewe unaenda, ulikuwa unaenda wapi?
Eh. Sikiliza nikwambie. Wewe usinione mimi kaa chizi. Usipoambia hizi habari, lile jumba naenda kutia moto. Mimi nasikilizia siku mbili tatu hivi. Nione taarifa zangu umezifikisha hujazifikisha.
Yaani mimi nikitoa huu mguu wangu hapa naweza nikupeleka taarifa. Usijali, yani manta hofu.
Fresh, haina noma.
Yani
Wewe unaenda wapi huko?
naweza kulipa kwenu.
Wewe malaya usije kuta unaenda kudanga wewe jini wewe.
Mabuga, vipi mbona usiku sana? Kuna tatizo ndugu yangu?
Hakuna usalama ndugu yangu. Nimetoka kwenye mihangaiko yangu nimekuta shemeji yako hayupo. Nimejaribu kumtafuta mazingira pale nyumbani sijabahatika kumuona. Nikajikuta nimetokea mtaani kwako nikasema ngoja nikupe hai.
Sasa ndugu yangu, unamtafuta mtu kiholela hivyo? Ina maana umeshindwa kumpigia hata simu?
Seki, simu kaacha ndani. Na kinachonitisha sasa nimekuta ule mlango kauegesha. At least hata angeufunga basi nikajua ametoka.
Ah, basi atakuwa hayuko mbali hapo.
Sidhani kwa tunachokiongea.
Hebu twende. Twende.
Sawa.
Unajua wanawake wanakuwa na nini sasa? Wewe mimi sidhani kama shemeji. Kwema.
Karibuni.
Wewe ndo nikaribishe mimi au mimi ndo nikukaribishe wewe?
Sasa mume wangu mimi si nipo hapa tu muda mrefu au nimekosea kuwakaribisha?
Unajua mimi ndo nimekuja hapa kabla yako wewe. Na nimefika hapa nimekuta mlango hujaufunga, uko wazi. Sijui ulikuwa umeenda kuzula wapi.
Hey, yani mume wangu, udugu wangu alinipigia simu vijora tayari vishafika. Mimi tena ndo mbio nikakimbilia maji ya kwanza, maana ningechelewa ningepata kijora ambacho sijakipenda. Kwa hiyo ndo nikatoka mkuku mkuku.
Unajua mke wangu unanishangaza. Yaani umeshindwa kufuatilia vijora mchana kutwa, alafu unaenda kufuatilia usiku kweli?
Mabuga, Mabuga, Mabuga. Sasa hivi utakuwa unambana sana shemeji. Hadi vitu hivyo. Sasa si rafiki yake yule alivyoenda. Wanawake wana mambo yao haya, usiwabane sana. Eh.
Wewe kwa nini unapenda kumtetea shemeji yako? Sijawahi kuongea chochote kanisupport kwa upande wangu mimi. Lazima uwe kwa shemeji yako.
Kweli.
Ah, kuna vitu vingine sasa vinaonekana. Ukifanya hivyo na unakuwa unambana sana. Wanawake hawataki hivyo ndugu yangu. Bwana shemeji.
Kwani umetoka wapi sasa hivi?
So nimekwambia nilikuwa nakutafuta wewe, nimeenda mpaka nimekutana na ndugu yangu.
Kwa hiyo mume wangu mimi uniamini.
Eh, shemeji. Mimi naona niwaache bwana, haya ya kwenu sasa mmalizie.
Sasa shemeji peke yako sasa usiku hauogopi kweli?
Sasa wewe ana utoto gani mpaka asifike nyumbani kwake? Si mtu mzima huyu.
Ah, wewe shemeji usijali. Mi bonia bwana. Eh, mi kontaa mtaa mzima naogopa nini sasa? Eh. Shemdali, mimi nawaacha bwana.
Karibu.
Oya.
Mume wangu wewe una wasiwasi. Yaani haujiamini kama uko peke yako. Hem, kaa chini kwanza utulie.
Acha maneno mengi bwana, kaniandalie maji.
Haya. Punguza wivu.
Sipokuwa na wivu kwa kweli nitakuwa na wivu kwa nani?
Yaani kiukweli ndugu yangu sasa hivi mimi unanifurahisha. Kwa sababu sasa hivi umebadilika, umebadilika. Sigara uvuti, sasa hivi ugomvi ugomvi hauna. Pombe ndo sina uhakika kwa sababu akili zako mtu mwenyewe kuna wakati ukikaa hivi zinakuwa kama dishi lina.
Mi chizi so dishi, mi chizi chizi kabisa kudadeki. Yaani hata usimalize maneno. Yaani unaweza ukasema hapo nikajisikia kwenda kulipiga lisigara hapo nikalipiga lisigara langu nikatafuta lipombe nikapiga. Wala hata sitabiliki.
Sasa hicho ndo kitu ambacho mimi nakusii uache, uwe kama wenzako. Wewe unaona kabisa marehemu wote wamepoa.
Ah, we bwana, we bwana, we bwana, we ndio maana sikukubaliki mimi kudadeki zako. Mimi ni mtu wa tofauti, mimi napendaga kuwa tofauti. Mimi wenzangu hata akipita kushoto mimi napita kulia. Na ndio kitu kilichonipa umaarufu nikiwa duniani. Watu walikuwa mimi nikipita wanasema oya we, cha pombe vevo. Kwa sababu watu walikuwa socha, wao wakilewa walikuwa wanarudi majumbani kwao. Yaani wakiona pombe zimeanza kuwazidi wanarudi nyumbani kwao. Mimi pombe nakaa baa kudadeki pale mpaka naangusha, narudi nyumbani nikiwa natambaa hivi.
Sasa hapo ndo ninapo kwamba mimi sitaki. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nilikuwa mlevi.
Ah.
Mimi nilikuwa nalewa lakini kiustaarabu nalewa, zikinizidi nasema tosha. Naenda nyumbani. Hata kifo changu kiustaarabu kabisa.
Ah. Wewe na ulilewa ulikufa ukiwa umelewa au yani sijaelewa?
Nimeumwa tu.
Wewe rafiki yangu.
Salama.
Salama vipi? Ah, wewe mshikaji muda
Wema.
Wema tu.
sijamuona huyu. Wewe ulikuwa wapi?
Ndugu yangu niliondoka kwanza niwe lazi kuondoka bila kukuaga ndugu yangu.
Ah, wewe usiwaze, usiwaze.
Nisamehe mie. Nilipata huzuni kidogo.
Ah, usiwaze. Wewe kitambo na mpaka tulikumisi kuna begi.
Nyie marafiki sana nyie.
Rafiki yangu huyo.
Tulimisi sana, si ndio?
Huyu mie BFF wangu huyu.
Bwana ukaja kumisi. Wow, mpaka tulikumisi mwanangu.
Nipo ndugu yangu nilipata tu huzuni hapo mambo katikati nini nikawa kidogo nimechomoka.
Ah, wapi sasa tena hiyo?
Nini na Mombasa kidogo kuna vitu nienda kuweka sawa. Kuna unajua mali zangu nyingi ziko kule.
Ah, ulienda nyumbani. Hivi sasa Mombasa si Kenya? Kuna mtu mmoja nikutana naye huyo marehemu yule sijui Taira sijui ana akili timamu.
Sasa vipi?
Yule aliniambiagaje? Aliniambia kwamba yeye sijui kuna sehemu anaenda Burundi si wapi, alienda kukata nini? Passport kwa makaburini kuna sehemu anakata passport, si unaelewa? Ndio passport ndio inamfanya aweze kutoka wapi kwenda nchi za nje.
Ndio.
Na hiyo passport sijui huku wanasema si marehemu tukiwa tunavuka boda, kuna marehemu wenzetu wanakagua mpaka kwa mpaka wanalinda.
Hakika kweli kweli.
Kwa hiyo wewe passport unayo ya kwenda Kenya.
Mimi ninayo.
Yaani wewe mchongo wote ongea na Mombasa.
Ah.
Bas.
Na unapata mimi nikiwa nataka napataje? Kwa mfano mimi nataka nihame hapa kwa.
Mimi sina vitu vyangu connection tu, simu moja. Simu moja tu niletewa passport yako kila kitu shwa unasepa.
Ah.
Si?
Haina shida. Moja tu.
Si? Kijana anapata.
Anapata. BFF wangu huyu.
Ayo, hiyo itabidi nikwambie hiyo unanilii, unifanyie mpango.
Nifanye mpango.
Alafu sita BFF imekaa kikike blaza.
Ah, si unajua naokesha vitu nikasema BFF.
Ah, hamna usite hiyo.
Basi. Sasa ndugu yangu mimi unajua kule nimekaa muda mrefu. Na mimi nikasema nikirudi kule ndugu yangu nataka endelee na tabasamu lile nisimkwaze.
Ah, mimi oya mimi nikasema huyu mwana vipi? Mwana simuoni.
Unajua alikuwa anakutafuta huyo.
Huyu
Ah, we koma, we kuna deki zako sikumtafuta, sikukutafuta.
ukunitafuta?
Ila nilisema ndugu yangu bwana. Simuoni.
Sasa msikize, unafahamu?
Bwana.
Mimi leo nimekuja na zawadi lakini nimekuja na zawadi tofauti na siku ile, nimekuja na zawadi nyingine kabisa.
Hai bwana, shukrani bwana.
Nimekuja na hizi doti hizi. Nimekuletea hizi doti hapa ndugu yangu. Umeona hizi?
Tena mbili.
Moja kama vipi moja uchukue wewe, moja nimpe huyu.
Mpe rafiki yako. Mpe rafiki yako.
Nimpe kwa moja alikuwa chini, nyingine afunga kwa juu hivi.
Swaiba huyo.
Hapo hizo original za Mombasa kule kule zenyewe hazichuji hizi. Hizi hazichuji. Kiangalia hii, umeiona hii? Umeona? Ah, umeona hata ukinichukia na kweli nitakwambia ndo
Na huyu huwa anasema ya ukweli.
zenyewe.
Oya. We mwanangu mimi unanichukuliaje kwani?
Vipi?
Yaani nakuuliza wewe mimi unanichukuliaje?
Si BFF umesema BFF wangu?
Kwanza nishakwambia sita BFF hilo jina limekaa kike kike ukiita BFF.
Ah, basi rafiki.
Unashinda nini kusema rafiki?
Haya rafiki yangu wewe.
Na ndio maana mimi nakataga urafiki na mimi sina urafiki na wewe kwanza. Kwani uniletee mikanga?
Evo.
Yaani wewe tulia mjomba. Yaani wewe umekosa zawadi mimi za kulipa mpaka unipe zawadi kanga.
Hizi ubunifu, mfanye ubunifu. Sio kila siku unavaa hili, siku nyingine unajifunga zako hili hapa, unatia hii kama naniliu hivi, haka unazurura tu mtaani hivi.
Ubunifu wa nini? Kwa nini wewe usivae kanga?
Mie mimi nivaa kule ni duniani huku sitakiwi, huku inabidi niwe tofauti.
Wewe kwa nini usivae kanga?
Ndio nikasema nimpelekee rafiki yangu hizi.
Oya mwanangu mimi ndio maana kuzinguaga. Yaani wewe tunaanzaga vizuri afu mwisho wa siku unazingua kudadeki.
Sasa zina ubaya gani? Umeona ujumbe huu nikwambia, umeona ujumbe hii? Umeona ujumbe? Umeona ujumbe? Umeona? Hata ukinichukia La kweli nichakwambia. Unamvalia mtu.
Kwa la kweli umemwambia nani? La kweli umemwambia nani?
Si wewe hivyo hivyo. Kwa bwana. Hii hebu simama kwanza nijaribishe. Simama hivi nikujaribishe nikuone.
Oya wewe usiniletee ufala.
Vipi?
Babake huu ufala unaoleta wewe fala.
Hizi ndugu yangu kwani zina ubaya gani? Hebu jaribu hii tuone.
Hazina ubaya hizo.
Jaribu aone, jaribu ijifunge, jaribu aone.
Hizi tumpe jaribu, tumpe jaribu.
Ah, wewe mpe huyu hizo kanga, chukua wewe.
Jaribu tu, jaribu jifunge tu hivi aone.
Wewe ndugu yangu, swaiba yako akuletea kitu kama hichi, swaiba unakataaje na huyu swaiba wako?
Kweli. Zawadi ikataliwi hivyo.
Kwa hiyo ngoja mjomba.
Jaribu afurahi, jaribu afurahi.
Mjomba ngoja. Kwa hiyo wewe mjomba umetoka hapa ulienda Mombasa, si ndio? Ulipoenda Mombasa umekaa huko si kwenye nani zako umeangalia ukaona huyu marehemu huyu kule rafiki yangu nini? Sina cha kumpelekea, nimpelekee kanga ajifunge.
Ubunifu, ubunifu. Hamna mtu anavaa kanga. Kuna mwalimu anavaa kanga huko, unakuwa pekeo. Ni pekeo wa kwanza.
Unazidi kuwa maarufu.
Unakuwa maarufu peke yako.
Unazidi kuwa maarufu.
Kwa hiyo wewe unachotaka ni kwamba unifanye micho kwa mbinguni, au sio?
Asichoku, sina kunogesha.
Asa amekuwaje tena hayo? Asa yote ya nini hayo?
Eti.
Eh?
Wewe. Njoo
Mwanangu.
Mimi huyu nilikuwa nataka niletee dera la msumali lile. Kama ninang'ala hapa, ndio nataka nimletee huyu.
Mombasa, ila kuwa makini atakuua.
Hawezi.
Eh?
Hawezi. Hawezi.
Kina hasira hasira hiki kitu hapo.
Hawezi. Mimi mamake nishamwambia nitamnyosha.
Eh?
Mamake nimwambia huyu nitamnyosha mpaka anyoke huyu.
Eh. Ya, ila wewe unaweza.
Yangefai na ukijichanganya ingekufunga kweli hapa.
Ungelimeshamie. Ushakuwa mbwa mbwa.
Sasa sikiza, mimi ndio basi baadaye tanunua.
Eh? Au sio eh?
Wewe hizo baki nazo utajua ufanyaje.
Eh. Ano wakati wewe unaondoka hizi natupa. Eh?
Ah, utajua wewe.
Mbwa wewe. Mshenzi nini?
Maina. Maina.
Shikamoo mama.
Mimi nilijua ulivyoolewa labda utabadilika tabia. Kumbe bado unaendeleza uchafu wako. Usichokijua wewe ni kitu gani kati ya Seki na Mabuga kuwa ni marafiki. Wameanza urafiki wao toka watoto wadogo, lakini umeolewa bado unaendelea kuwachanganya.
Lakini mama, sio kweli.
Mama, lakini sio kweli. Wewe ndio maana mimi sikuja hata kwenye ngoma yako. Nilijua wale masomo yako wamelipwa hela ya bure, huna kitu humu.
Asa mama, mbona unanitukana?
Na sasa mbona unanitukana? Lazima nikutukane. Nisikilize. Usiniulie mwanangu. Naomba achana kabisa na mwanangu, kaa mbali na mwanangu. Nitakufanya kitu kibaya. Yaani una bahati nimekukuta hapa. Ningekuja nyumbani kwako, ningekuonyesha matusi yangu kule kule mbele ya mume wako mpumbavu wewe. Tena ukome. Mbwa wewe.
Nilikuwa unazungumza na Vevo, alikuwa anakuambia kitu gani?
Si unajua tena na wivu, hataki eti mke wake atembee na ndugu yake. Kwa hiyo anakuja ananiombaomba, oh, nenda kamwambie mke wangu kwa sababu wewe ndio unaniona sijui nini. Lakini hana cha maana cha kuongea.
Ah, kuwa naye tu makini, si unamjua akili zake lakini.
He. Naona sasa ndugu yangu unaweza kuingiana maungoni.
Kivipi?
Yaani unakaa na mke wangu afu unauliza kivipi? Yaani unamtongoza mke wangu. So, unachukulia baridi nini?
Wewe Ali, sio hivyo.
Unachukulia poa?
Sio hivyo.
Kaa kimya. Tunaongea wanaume, wewe tulia. Unachukulia baridi? Eh?
Poa, vipi mwanangu?
So vipi nini nakuta mke wangu afu unaniambia vipi? Wewe usiniambie chochote.
Sio hivyo, nisikilize, Ali, nisikilize. Sio kweli hivyo unavyofikiria babangu. Sio kweli.
Alafu oa tulia. Usiongee chochote.
Ali bwana mimi.
Wewe nakujua tulia.
Oa vipi hapa? Wewe vipi? Vipi? Wewe vipi? Wewe matatizo gani?
Tafadhali.
Imekuwaje hapa?
Uchizi nini?
Mimi nilikuwa naongea na huyu, anatokea ananiambia tu ananitongoza. Akati mimi bwanangu ndo huyu hapa, huyu kanisimamisha tu kwenye zile mazingira yetu.
Wewe chizi ujue usituchanganye wewe ujue. Mkorogo wako usikupande kichwani ujue. Sio tunahangaika, tunamhangaikia dada yetu. Hivyo wewe unasemaje? Kama kweli unataka kupigana, mwacheni mimi niruke naye. Wewe si unataka kuonea watu?
Matula huyu bwanangu, msimwambie hivyo jamani.
Sister, sister.
Douglas mtu gani huyu? Ona pesa alovaa inabadilishi kila siku, jezi ndo ile ile.
Sister tunakuomba utulie.
Au usiongee hivyo, Ali, nielewe, nielewe. Huyu
Wewe tulia wewe.
Dada.
Wewe leo tunakutia mibao.
Leo usiongee kitu.
Sister leo tutakuvunjia heshima leo. Wewe unaona mtu kabisa anatamba, wewe unatamba kama nani? Wewe umemtolea mahali huyu?
nyie mwacheni huyu Ali bwanangu.
Eh?
Dada, huyu hajiwezi. Bukta ile ile. T-shirt jezi lake ndo lile lile.
Afu wewe mwanangu, sisi tushakukataa, wewe si hatukutaki, mwache. Huyu mwenyewe inawezekana kana mokoto, huyu anapewa mokoto na mama yake yule mjamaa yule anaweza akatusaidia katika familia. So wewe.
Oa ngoja, kwa mnachukulia uchao au sio? Mnafagilia. Wewe na dogo zako popote pande moja. Baridi, tutakutana.
Ali, usinifanyie
Oh, sister usende huko bana, wewe rudi bana. Baridi tu.
kwa nini?
Wewe unatuletea ushamba sisi. Baridi tu.
Usinifanyie hivyo.
Sister usiwe hivyo na yeye ana hela. Mbona unakuwa tuelewi sisi? Ah. Oh, ule mjamaa ule jue jaa ule ujue. Oya, Tunafanyaje hapo ndugu yetu, shakutetea penzi lako. Si hela mwanangu, sisi ndio tumekuwa tunakudefend hapa, hujaona mwanangu?
Ah, sina hela.
Hii huyu na midevu fi.